Vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, we must work together. We must hold hands together. And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. There is a greater benefit in us collaborating than in competition that leads to individual success. The greater gain of the unity of the nation is way bigger than the success of individual politicians. So, mimi I want to give you my assurance as the people of Migori. Wanachama wa ODM wajue ya kwamba hii serikali ni yao, kama vile watu wa UDA hii serikali ni yao, na wale wengine hii serikali ni yao. Tumekubaliana jameni? In any case, si mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya ODM? Alafu, si ndio? So, hakuna mahali tutapitana, tutashirikiana, tutakubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kwa njia hii. Mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya, lawlessness, violence cannot be part of our culture. We have our country to protect. Stability, peace, and unity of the nation is a major ingredient in matters development and matters growing the economy. Tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Ni tuwaunganishe wananchi wa Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba there must be equity in the sharing of the resources of the Republic of Kenya. Na ndio tumekubaliana ya kwamba hii barabara tunatembea kwa pamoja. Kuna watu wengine hawataki tugawanye rasilimali ya Kenya kwa usawa. Lakini mimi nataka niwaulize, tafadhali, hakuna Mkenya ama sehemu ya Kenya iko hapa kimakosa. Hakuna jamii yoyote ambayo iko Kenya hii kwa ruhusa ya watu wengine. Sisi wote tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu. And it is our responsibility as leaders to work together to make sure that we discharge our responsibility of equity and justice to the people of Kenya without leaving any community, any area, any region behind. Nawashukuru sana kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tushughulike na mambo ya elimu ya watoto wetu. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 76,000 wapya. Before the end of this year, tutaajiri walimu wengine 20,000. Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why we must work together so that we can educate all our children. Nimeambia watu wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikishe ya kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. So we are going to work together. Kuna watu wanaleta insecurity, watu wanaiba ng'ombe, watu wanafanya nini, uhalifu. Those are the people who are taking our country backwards. We want to move forward as a nation.
You know, I have been around for some time. As a matter of fact, I was in parliament for about 12 years before you appointed me your minister. Your Excellency, if there is anything that has happened to this region that is worth talking about, that is memorable since our Independence Day, it is this arrangement of the broad-based government under your leadership, Your Excellency. And I say so with a lot of confidence, without any fear of contradiction whatsoever. We have been in arrangements before, political arrangements and partnerships. But if there is a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well-guided, Your Excellency, it is this partnership that our people have made with you. And therefore, we have got no apologies to make. And we have got no regrets whatsoever for agreeing as a people and indeed as a party to come together and partner with you, Your Excellency. And we are not looking back, Your Excellency. We are in this for the long haul. I must say so. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming, Your Excellency. These people have moved on. We know those who are genuinely our friends, and we also know those who are not our genuine friends as a people. And therefore, it is our resolve, under the guidance of our leader, Raila Amolo Odinga, that this region is going to be part and parcel of this government going forward until the end, and there is no turning back.
I want to conclude. Yes, Luos are known for fighting for human rights. And we will continue to fight for human rights. But human rights is a wide terminology. It includes political rights, but it also includes economic rights. We must also have economic rights. And so we appreciate what the leaders who are ahead of us have done. And we must appreciate that us must also help them move forward. But we will help them under the leadership of only one person, Raila Amolo Odinga, who has chosen to work with William Samoei Ruto. And Your Excellency, let me tell you, I've looked around, checking in terms of years of service, not age. The person I can compare myself with here, in terms of seniority of years of service, I'm even above the governor. The years in elective positions and these positions of government, I'm even above the governor. It's only Dr. Oburu and yourself. If you want to read the body language of Raila Odinga, read Dr. Oburu. If you want to know the body language of Dr. Odinga, of Raila Amolo Odinga, check what UNET is saying. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward, forward ever, backward never. Asanteni sana.
Your Excellency, this country can develop only when people share things equally, when there is equity. The problem that we are suffering from this country nowadays are people who have become clever over a sudden. Watu ambayo wamerefuka sasa. Sasa saa hii tunataka kuleta maendeleo area yetu, tunataka budget tusaidiwe ya kutengeneza barabara, Kutengeneza maji, kutengeneza stima. Mimi nasikia huko bunge, former chairman ya budget, kabla Atandi hajakuwa chairman, anaongea. Anasema, "Oh, our debt ratio, debt to GDP is very high. We don't have money now." Wakati yeye alikuwa chairman ya budget, there was no stories like that. Alikuwa anaweka kila kitu pali moja. This country has been borrowing 50 years. For the last 50 years, this country has been borrowing to develop one region. Na sisi yote tunalipa hiyo deni. Watu wanalipa hapa ushuru, watu wa Migori pia. Hiyo ushuru ikirokotwa inalipa deni ambayo inasaidia area moja ama huko chini. Ama ni juu. Sijui hata ni juu ama chini. Saa hii ndio sasa sisi tumekuja, tunasema barabara yetu ni mbaya, barabara yetu itengenezwe, na nimeona utazungumza wewe mwenyewe hapa. You have captured all the roads we proposed to you in the budget of 2025-2026. Sitaki kusema hiyo ni bajeti yako. Lakini ile kitu imenishangaza, former chairman ya budget sasa anakuja anasema GDP ratio to sijui debt ratio. Mimi sitaki kusikia hiyo maneno. I don't want to know GDP, I don't want to know debt ratios. Mimi nataka barabara hapa Migori. Hiyo story peleka pale ingine. Your Excellency, hii nchi can only become one and cohesive when everyone gets their fair share. We don't want to take anybody's share, the way Dr. Oburu said one time. We want to take our own share. Hata kama ni 0.1%, hiyo ndio share yetu. Na zamani, unakumbuka mtu ya shares alikuwa ametenga sisi. This broad-based government of you, that you have formed, Your Excellency, sisi kama watu ya ODM, hapa, Your Excellency, watu ni ODM. Mtu asikudanganye, haiko chama ingine hapa. Ama mimi nasema uongo? Ama mimi nasema uongo? On that one, I am clear as day and light, Mr. Speaker. I mean, Your Excellency, Mr. President. Sisi tulisaini na wewe MOU hapo KICC. Mambo 10 ya kuleta Wakenya pamoja. And we will stick by that. I will stick. And those people in ODM sometimes who go overboard, saa ingine hata wanataka kutusi wewe, I will remind them, one of the MOU conditions, there was nothing like abusing government or president. Hiyo haikukuwa hiyo kwa watu 10. Hiyo ni MOU yao. Ile yetu ambaye party leader alisign na wewe, Raila Amolo Odinga, ni mambo ya devolution, mambo ya constitutionalism, mambo ya equity, mambo ya kuleta unity ya Wakenya. And this issue of now constitution, I have seen people talking so much about the constitution and rule of law. The other day, as part of your program ya kuchukua experts from ODM, you took one of our best experts, one of our best scholars, a Harvard University professor, Professor Makau Mutua. If you do not want to run this country through the constitution, through the rule of law, there is no president who will pick Makau Mutua as his advisor on constitutionalism. That is a proof that President William Ruto wants to run this country through the constitution and through the rule of law. Otherwise, angechukua lawyer yote jua kali hapa town. He took Makau from ODM because he really wants this country to remain united and to be run through the constitution and the rule of law. So as we are, we know where we are, we know where we are going. The only thing I want to tell you is that let's remain united as a country. Kenya is a multi-party democracy, Your Excellency. Parties have dominance everywhere. UDA is dominant in Kiambu, in Kericho, in Murang'a. ODM is dominant in Migori, Homa Bay. Let us do collaboration and cooperation. Let us not do competition, because we are in broad-based together, Your Excellency. We want to be together under the broad-based without any competition. We want to collaborate and cooperate, Your Excellency. So, Your Excellency, let us not bring competition ambayo haina maana, because our agenda is bigger than politics. We want to change the lives of our people. That is what you have made up your mind about. You sat down with us as ODM, you told us, this is a second chance. This is an opportunity you people have. When the Gen Zs happened, people thought that the country is running, is collapsing. But kumbe, some storms come to open new paths, not to destroy. That storm came to unite the country. And people who have been disenfranchised for the last 60 years found themselves on the table of government so that they can get their fair share.
Your Excellency.
But Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kama watu wa hii region, watu wa hii region ya Nyanza, sisi wote. Ile kitu watu wengi hawajui ni kwamba it is the first time in many years that this region ya Nyanza imeanza kujisikiza ndani ya serikali. Ya kwamba for the first time tuko na CS wa finance, wa treasury kutoka hii sehemu yetu ya hii region. For the first time in many, many years. Sasa tumepata, vile mwenzangu amesema, about 29 years, tuko na interior PS na wengine wengi. Alafu tuko na kiongozi, I mean, minister wa energy. Mimi leo nataka nizungumzie hawa viongozi wetu kutoka hii sehemu. Najua mnaangalia Kenya yote na ni vizuri, lakini mjue pia charity begins at home. Angalia Kenya yote ni sawa. Tumeonyeshwa na wale viongozi ambao wameongoza mbele ya kwamba wakipewa nafasi, yes, wanaangalia Kenya, lakini wanaangalia pia kwao zaidi. Tafadhali, vile mnataka kukuwa national, it is very important, lakini Mheshimiwa Opiyo Wandayi, ujue ya kwamba watu wa Migori wanahitaji stima. Watu wa Siaya wanahitaji stima. Watu wa Nyamira wanahitaji stima. Hii area yote iko namna hiyo. Na baba ashatupea ruhusa. Hii area iko na baba. Hii area ni region ya king mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo tunakubaliana hivyo? Iko sawa, iko sawa? Na yeye ameturuhusu sisi wote tufanye kazi na broad based. Na His Excellency mwenyewe pia ameonyesha kwamba ako tayari kushikana pamoja na sisi, sisi wote, so that tuendelee kufanya kazi pamoja. Na unajua saa zingine watu wanaangalia, wanaona ni kama hii region we were not deserving to be Kenyans. Walikuwa wanaangalia, wanasema jina yako ya pili ikitajwa haufai kuingia kwa serikali. Ukitaja hii jina haufai kukaa hii sehemu. Hiyo siasa, Your Excellency, tafadhali tunaomba uendelee kuikomesha vile unaendelea sasa hivi. Uendelee tu kuikomesha. Ni uchungu sana. Ni uchungu miaka ambayo imepita. Ni uchungu, I am telling you. Ya kwamba mtu alikuwa anatoka hii area akisema anatoka Migori, akisema anatoka Siaya, akisema Kisumu, akisema Kisii, akisema Nyamira, anaonekana yeye ni outcast. Sasa tumalize hiyo siasa yote. Na ndio maana tunapinga siasa ya ukabila. Tunapinga siasa ya kuwekana vikundi, kikundi hii, kikundi hii, siasa ya ukabila. Kuna wa viongozi hawajakubali ya kwamba sasa Kenya imesonga mbele. Wanaona Mheshimiwa Raila, wanaona Mheshimiwa Junet, wanaona Mheshimiwa Opiyo, Mheshimiwa Mbadi, wakiwaona kwa serikali, wanasikia uchungu, wanasikia uchungu, wanasikia wivu. Kubali yaishe ya kwamba saa hii there can only be one leader of the republic, and right now is William Samoei Ruto. Na lazima tumsupport ile wisdom tumepewa. Na ni Biblia inatuambia, na wachungaji wako hapa, that leaders come from God. Katika kitabu cha Romans 13, ya kwamba viongozi wote wanatoka kule mbinguni. Sasa ndio maana unaona wisdom ya viongozi ambao wamekalia viti, ambao wamekuwa na experience ya siasa kama Mheshimiwa Baba, wanasema sasa hapana, there is time for everything. Time for politics and time for development. Time to talk and time to work. Sasa hivi ni time to work. Wacha kukasirika na sisi bure, wale waheshimiwa ambao mmeongoza nchi, wacha kukasirika na nyinyi bure, hata kama hamtupendi, sasa sisi ndio tuko. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Personally, I am a very truthful man. And I'm pained. I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed. I don't know annoyed with who. He's annoyed. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government, not as individual members of parliament and not as individual senators. We are here, there in this broad-based government as a result of a resolution of our party, ODM. And the party signed a 10-point agreement with the UDA government, and that all of us were there. Those who are annoyed Who think that this broad-based government is not right. They are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? Because we want our party ODM to have a nice smell, and we want to move on with our people. And before these agreements were signed, there was a lot of consultations. Raila went round, round as the party leader of ODM, consulting. He came to Migori here, he did the same. And I therefore want to say that, Your Excellency, we are talking for our people. When we are being told that we have to fight for our rights, we have to fight for our rights. Your Excellency, that is what we are fighting for. That is why these our people are there. We are fighting for our rights, and we are elected to do the same. The governor is not, a governor is not a given mandate to fight for his people. He is given mandate to serve his people, and he is given resources to serve his people. This is the time to serve your people. It is not the time to fight for their right. Which right more than what they eat? Which right are you fighting for more than the roads? Which rights are you fighting for more than the hospitals? Which right are you fighting for more than the water? Which rights are you fighting for more than the electricity? Which ones do you want us to fight for? Which ones do you want us to go to in the streets and fight for? And if you want to fight, there is a lot of space elsewhere where you can do that fighting. For us, our people are waiting for this service. This is the time to work, and our people are waiting for it, and they are not waiting for to eat the shares of anybody. We are going to eat our shares, which are given to us rightfully because we are taxpayers. Like any other Kenyan, we are also taxpayers, and our people have a right, and I don't know where else you want to fight. We are fighting for that in the Senate. We are fighting for that in Parliament. We are fighting for that with His Excellency, the President, who is seated here, is the head of the executive. So let him do his part, and let the governors also do their part, and let us serve our people. When elections come, then those who are opposed to what we are doing, let them come up, and people will fairly compete in a democratic space created by our constitution and by the rule of law.